Nachosema nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata matokeo. Na pia nawapongeza Malindi, wamecheza vizuri, wameonyesha ushindani. Ila msingi sisi tumepata nafasi ya kwenda nusu finali. Tunajipanga kwa mchezo wetu unaokuja mbele. Tunajua tunakutana na timu kubwa katika nchi. Mtu atakayejipanga vizuri ndio atakayepata matokeo katika mchezo huo.
Agrey, timu yenu kwa inaonekana haichezi vizuri sana licha ya kupata matokeo leo. Kuna nini kinaendelea ndani ya timu?
Kuna kipindi mpira ndio uko hivi. Inachotakiwa angalau unapata matokeo, sio kila wakati utacheza vizuri utapata matokeo. Timu nzuri ile hata ikicheza vibaya inapata matokeo. Ndio kama nilivyosema, nashukuru tumepata matokeo japokuwa tumecheza hivyo hivyo, lakini tumepata, tumesonga.
Sawa Agrey, tunafahamu Azam FC miongoni mwa michuano ambayo huwa mnatolea macho ni pamoja na kombe hili la Mapinduzi, na ninyi ndio mnaongoza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi, lakini kwa mechi za hivi mbili tatu hizi mbili ambazo mmezicheza bado hamjaonyesha kile kiwango ambacho mnaweza mkacompete kwenda kuchukua ubingwa.
Mimi nashangaza ukisema bado hatujaonyesha kati sisi tuna pointi 4 na tunaongoza kundi letu. Sasa sijui mlikuwa mnataka tuoneshe vipi? Sasa tunajua tumecheza vizuri, ndio maana tumepata pointi 4, tumesonga mbele, tulikuwa tunaongoza kundi.
Sasa mnakutana na Yanga kesho ambapo mtacheza saa 10. Hiyo gemu kwa upande wa Yanga Afrika unaweza kuzungumziaje wewe kama captain pamoja na timu kwa ujumla?
Kama nilivyosema mwanzo, tunakutana wakubwa katika nchi. Siku hiyo mtu atakayeamka vizuri, atakayejipanga vizuri ndio atakayepata matokeo katika mchezo.
Agrey,
Tuzungumze wewe mwenyewe sasa Agrey. Kuna mechi ya kwenda kuagwa pale katika national team dhidi ya Congo. Tunakuona uko huko na tayari umeretire katika national team. Kwako kwanza ilikuwaje mpaka ukachukua hatua hii?
Ni muda sasa hivi, ni muda sahihi wa mimi kuretire. Kama mimi niliachiwa kijiti na kusi, na mimi nimefika wakati wangu wa kuachia vijana nafasi. Mpira ndio kwa hivyo, kama za vijiti unacheza, fika muda wako unacheza, nao wanacheza, tunapishana hivyo hivyo.
Agrey, utamaduni wa kustaafu mara nyingi kwa Tanzania hatuonaji mastaa wakistaafu sana, mara nyingi inatokea tu mtu kaachwa. Wewe ni kitu gani ambacho kilifanya kwamba sasa mimi nitakuwa nijitathmini mwenyewe, naona muda umeisha, niwachie vijana?
Ndio kama nilivyosema, mimi umri wangu sasa hivi umesogea na vijana wanakuja kwa kasi. Ukiangalia kuna Sebo, kuna Ame, kuna Mwamnyeto, kuna Idi Mobu. Kwa hiyo ni muda wangu huu, ni muda sahihi wa kuachia hao vijana kisha wanafanya vizuri kwa maisha yao na kwa nchi kuendeleza.
Una umri gani sasa?
36.
Labda kijana gani ambao unamuona, ukiambiwa uchague kijana mmoja ambaye unasema huyu atanirithi na atafiti vizuri?
Atachukua nyayo zako
Kwa timu yangu mimi nitasema ni Sebo, kwa sababu Sebo nimemlea mwenyewe, nilikuwa namfahamisha mwenyewe, sasa hivi yuko vizuri, najivunia, naondoka niko mtu sahihi mpaka kwa taifa pia.
Kuna vijana wengi ambao walikuwa wanakuangalia wewe kama role model, kama kina Bakari Nondo, ukiwauliza watakwambia mimi namtazama Agrey, na wengine wengi tu ambao sasa hivi ndio wanachipukia. Pengine walishawahi kupata nafasi ya kuja kuzungumza na wewe na mambo kadha kadha ambayo mnashirikishana.
Hamna, kusema kweli mimi Sebo peke yake ndio nilikuwa, kwa sababu niko naye, sababu ni Sebo ni mdogo wangu tangu anakuwa kuja pale tumemlea, nilikuwa tunaongea namfahamisha asikate tamaa, ni mpira uko hivi na hivi. Ndio maana mpaka sasa hivi muona Sebo uko vizuri, tunamtegemea sasa hivi.
Unawaachia ujumbe gani sasa vijana ambao umewa-inspire kwa muda wote ambao ulikuwa unacheza national team?
Mimi nachoambia tu waendelee kujituma, sababu kama mimi ukiangalia nimecheza miaka 17, sio kidogo katika nchi.
Yeah.
Ni jambo kubwa na la kujivunia. Na wao tu waendelee hivyo hivyo, watafanikiwa tu kama malengo yao waliokuwa nayo.
Agrey, umestaafu timu ya taifa, unajiona unachukua muda gani tena kustaafu ngazi ya klabu?
Namalizia mkataba wangu uliokuwa nao wa miaka 2, nikimaliza nako naacha.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Mkataba wako unaisha lini?
2022.
Asante.